Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, ni kuhabarishe yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari, na kituo ambacho unaweza kuamini baada ya kuhakiki ni kituo hiki cha Omokenya TV. Sasa kumeharibika, kumelipuka tena. Unajua Rais William Ruto alikuwa na ziara yake rasmi katika taifa la Tanzania wiki jana. Kuna maneno alienda akatangaza huko yakasababisha taharuki. Sasa penye tumefika hutaamini ni kipi ambacho kinaendelea. Nikukumbushe ili uweze kujua kinachoendelea sasa hivi, ili nikuundie msingi kisha nikulete siku ya leo ni kipi ambacho kimelipuka. Sasa iko hivi. Ruto alipokuwa katika taifa la Tanzania aliweza kutangaza kwamba wanaendelea na mazungumzo na rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ili kujenga kiwanda cha kusafisha mafuta eneo la Tanga, Tanzania. Alisema hivi, ni kuundie msingi ili tuweze kujua.
We are discussing that we are going to have a joint refinery in Tanga to benefit all of us.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Actually, you have listened keenly what he said while in Tanzania, that they are still doing discussions to have a joint refinery in Tanga, Tanzania, yaani kiwanda cha kusafisha mafuta. Sasa baada ya muda mchache walipoenda kwa mkutano mwingine, Samia Suluhu Hassan akachoma, akasema ya kwamba hiyo maneno ulienda ukatangaza hapo si kuwa na yajua. Akamwambia hivi,
Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza.
akamwambia hiyo maneno ulienda ukatangaza kwamba tutakuwa na kiwanda cha kusafisha mafuta hapa sielewi. Wakati Ruto alikabidhiwa nafasi ya kuzungumza, naye alisema ya kwamba laiti ningalijua singetangaza ujenzi huu kufanyika hapa Tanzania Tanga, ningepeleka kwetu. Rais wetu amri jeshi mkuu Rais William Ruto akasema ningejua ningepeleka kwetu Mombasa kwa sababu kiwanda hiki kinatoa usaidizi mkubwa. Alisema hivi.
Yetu kwamba tujenge refinery pale Tanga. Nimeambiwa ya kwamba imewakera kiasi. Ningejua ningetangaza hiyo refinery ijengwe Mombasa.
Sasa leo kumelipuka. Kiwanda hicho hakiendi kujengwa Tanga Tanzania, kinajengwa Mombasa. Makasiriko yametanda. Nani amezungumza? Huyu anaitwa investor, mwekezaji ambaye anaitwa Aliko Dangote. Amesema hivi, kabla nikusomee vile amesema. Nashukuru wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Sasa huyu investor amesema hivi, anaitwa Aliko Dangote, vile unavyotazama hapo, amesema hivi: I'm learning more towards Mombasa for setting up the oil refinery because Mombasa has a much larger and triple port. Yeah. Kenya also has higher consumption. Umesikia sasa? And a bigger economy. The ball is in the hands of Ruto. Whatever he says is what I'll do. Sasa amerusha mpira kwa Rais William Ruto, utanikubalia? Nataka kujenga kiwanda hicho kwa sababu uchumi wa Kenya umeimarika zaidi, na hata wale ambao wanatumia mafuta, hata Kenya tumenasifiwa, tuko na magari wengi. Consumption iko juu sasa. Sasa huyu ambaye ni mwekezaji amesema atajenga kule Mombasa, haendi Tanga.
Sasa hapa katikati chenye kimefanyika mimi sielewi. But nataka kuchanganua why. Actually, I want to put this into perspective so that we can really understand why this investor Aliko Dangote decided to invest in Kenya. Kwa nini? Point number 1. Tanzania ni taifa la kiudikteta. Najua hata wewe ukienda mahali unaweza ambiwa wakati wowote ondoka, huwezi kuweka hela zako pale. Na taifa la Tanzania ni taifa la uongozi wa kimla. Vile mnajua ni taifa ambalo hata ukitangazwa wewe ndio mshindi wa kiti cha urais, kiti cha ubunge, kiti cha udiwani, huendi mahakamani. Wanatumia katiba ya mwaka 1977, ni katiba ya kiudikteta. Sasa huyu Dangote huenda akafikiria no, because natumia mabilioni ya hela kuelekea ujenzi wa kiwanda hiki, siwezi kuwekeza Tanzania kwa sababu mambo yanaweza kubadilika wakati wowote, niambiwe funga vitu zako nendeni, achomeke. Sasa akaamua kuleta Kenya, na amesema yeye mwenyewe uchumi umeimarika Kenya zaidi ikilinganishwa na Tanzania. Namba 2, kwa nini ameamua hivyo? Uganda factor. Kivipi sasa? Hadi swali ambalo tunajiuliza, kivipi? Najua it is alleged that Uganda paid 20% for the Kenya Pipeline Company. Na ukipiga distance kutoka Kenya kuelekea Uganda ni short distance. Hiyo kusafirisha mafuta hapa ni short as compared to Uganda to Tanga, Tanganyika. Sasa wakapiga mahesabu hiyo pipe kupitisha hapa na pale, na sisi tumelipa 20%, haiwezekani kwa kampuni hii ya Kenya Pipeline. Sasa ikae Kenya watafurahia, itakuwa karibu kuunganisha hiyo mambo. Sasa hivi tunapoenda hewani, mwenye amepoteza sio mwingine ila tu ni Samia Suluhu Hassan. Sasa wale tuliona akina Gachagua wakimlaumu Rais William Ruto kwamba ametoa ahadi za uongo kule Tanzania. Sasa ni aibu kwao kwa sababu ujenzi utaanzishwa hapa Mombasa wa kiwanda kipya cha kusafisha mafuta. Sasa imekuwa kama ndoto ambayo imeonekana, sasa ujenzi huo utaendelea. Kwa hivyo haikuwa ahadi ambayo haiendi kutimia, sasa imetimia. Dangote amesema ya kwamba anaenda kujenga kiwanda hicho cha refinery, yani kusafisha mafuta katika taifa letu la Kenya. What do you think? Je, unaunga mkono Dangote kuwekeza hapa Kenya ama aende Tanganyika? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ambayo yanaendelea kati ya taifa la Kenya na Tanzania. Lakini ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe, washa kengele ili wakati wowote tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.